Mwanadada Esma Platnumz ama Yuda kwa mujibu wa yeye mwenyewe anavyopenda kujiita, kwa sababu hili ni jina ambalo aliniambia atapenda aitwe kwenye interview ambayo nimefanya naye siku za hivi karibuni, nadhani ilikuwa kwenye 707, au sio?
Mimi nimependa kulitumia Yuda.
Yuda.
Nimelipenda sana. Yeah, kwa hiyo leo katika hii mada nitamuita Yuda mwanzo mwisho. Inamfaa au unachukuliaje mwanangu?
Of course kama yeye mwenyewe analipenda Yuda, basi inabidi tutumie Yuda, basi Yuda, au sio bwana? Sasa unafahamu Esma yupo kwenye mahusiano mapya na yeye mwenyewe amekuwa akimshare boyfriend wake, lakini kwa bahati mbaya anaweza kusema penzi hili limeingia dosari baada tu ya huyu jamaa ambaye yuko naye kudaiwa kuwa ni mpenzi wa mtu na ni mpenzi wa Baby J. Baby J ni mwanamuziki, alikuwa anafanya vizuri zamani, lakini sasa hivi kidogo amepumzika, hasikiki tena kwenye muziki.
Ni Mzanzibari huyo.
Na Mzanzibari, unajua zile kutokea huko visiwani Zanzibar. Sasa imekuwa ni issue kubwa sana ambayo inazungumzwa sasa hivi social media. Esma naye ameweza kufanya interview, lakini Baby J naye ameweza kufanya interview. Naona Baby J amefanya interview mbili, nimeona Wasafi na Global vile vile, au sio? Na kwenye interview zote hizi mbili Baby J anaonekana yeye hana tatizo, lakini anasema ni kwamba heshima ambayo ameshindwa kuionyesha Esma Platnumz, kwa sababu anadai kwamba Esma na huyu jamaa ambaye anatoka naye, I mean kwamba yani connection iko hivi, mzunguko hivi uko hivi, Baby J na huyu jamaa si wapenzi bwana, wamezaa mtoto ambaye ana miezi 6. Sasa Esma alikuwa ni kama rafiki wa familia, umeona, mshauri, umeona, mtu wa karibu ambaye alikuwa anaweza kuwashauri kwenye matatizo na vitu vingine kama hivyo.
Shauri wa karibu.
Sasa kulitokea kutoelewana kwa Baby J na mpenzi wake ama baba mzazi wa mtoto wake, unajua zile, ambapo Esma kama mshauri ikabidi achukue nafasi ya kutoa ushauri kwenye familia, unajua zile. Lakini katika kushauri ndo hapo kajimegea pande mwenyewe, kajichukulia point, umeona, na mwisho siku kamuiba jamaa huyo, yuko naye mpaka sasa hivi na wanaendelea na mahusiano na vitu vingine kama hivyo.
I said kwa haraka haraka ni taarifa ambayo ukisikiliza of course si taarifa nzuri sana, kwa sababu kama Baby J amezungumza kwa upande wake yeye kwamba yeye na Yuda, Esma anamaanisha Yuda, anamuita Yuda, yeye na Yuda walikuwa ni marafiki, alafu Yuda alikuwa ni mtu ambaye ni mshauri wa familia, yani ile penzi la Baby J na mshikaji wake, yeye ni kama mtu wa karibu, ni mtu ambaye anawashauri. So kumetokea sintofahamu kati yake Baby J na mpenzi wake. Ilitakiwa hiyo wakati wa Esma kama kusuluhisha au kuwaweka sawa, akiwa kama mtu wa karibu wa familia au mshauri wa familia au rafiki wa karibu na familia. Busara ni kwamba angetakiwa akae nao chini kuwaweka sawa. So issue ya kumchukua sasa mpenzi wa Baby J kiukweli si issue nzuri. By the way, ameongea Baby J upande mmoja, tumesikia
Esma naye ameongea kwenye interview amefanya, ameongea.
kwamba amemchukua kweli.
Yeye anadai kwamba kwenye interview hiyo anasema kwamba jamaa hana cheti cha ndoa, kwamba kwa maana kwamba si hajaoa kumuoa Baby J, umeona. So yeye haoni dosari ama haoni noma yote kwa sababu jamaa hakuwa kwenye ndoa, na ni kweli Baby J na huyu jamaa hawakuoana, umeona, na Baby J mwenyewe ameweza kuongea, lakini Esma alikuwa anayafahamu mahusiano yao, umeelewa, na alikuwa ni kama family friend, na zaidi tu sio kama ni rafiki, ni mshauri vile vile, au sio? So Baby J anasema hajaumia, lakini hajapenda kitu ambacho amekifanya Esma, kwa sababu ni kama kumvunjia heshima na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kweli. Sasa hapo kweli matiani.
Matiani hayo.
Maana unajua hata Yuda alimsaliti Yesu bwana.
Yuda kweli anazidi kuonesha uyuda wake, kwa sababu jina la Yuda limezaliwa baada ya Esma kuonekana na wasifia mawifi wapya wa Diamond. I mean wanawake ambao wapo kwenye mahusiano na Diamond, anawasahau wale maex. Sasa hapa ndo watu wakampa jina la Yuda kwa maana kwamba anawasaliti wale wengine ambao zamani vile vile alikuwa nao. Kwa mfano utakumbuka alikuwa anamkubali sana Zari, lakini akaja kwa Hamisa mpaka kipindi kile anamuita Dial, anaenda dukani na nini, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Na walishona sare katika hivyo.
Walishona sare, umeona. Lakini mwisho wa siku akaja akawasaliti wote ma ex, akaja kuendelea na huyu ambaye yupo. Kwa hivyo uyuda huu ameenda kuupeleka mpaka kwa Baby J pamoja na mpenzi wake. That's why akaamua kumchukua mpenzi wa Baby J na sasa hivi yuko naye. So jina la Yuda kama yeye mwenyewe anavyolipenda, naona analitendea haki vilivyo.
Na kweli hata kama ni ile taji lile tunamvalisha la Uyuda. Kwa sababu gani? Kiukweli kwa sababu kwa mujibu wa Baby J wale walikuwa na sintofahamu. Yaani wana mgogoro, hawakuachana.
Yeah, walitofautiana. Yeah.
Umeona, walikuwa na kutokuelewana kati yake na mpenzi wake, ukizingatia pia wana mtoto mdogo. So kwa mtu kama Yuda, Esma Yuda angetakiwa yeye atumie busara kama dada tuseme, si manake kama mtu wa familia kuwasuluhisha, umeona. Lakini yeye akaamua kwenda spidi zaidi, kwenda mbio kuona Huu ni wakati mzuri wa kumchukua bwana. Na mimi nadhani pengine ni muda mrefu Yuda alikuwa anamtamani huyu jamaa. Umeona? Nadhani kwa sababu gani? Kama yeye imetokea kutokuelewana kati yake Baby J na mpenzi wake, ilikuwa ni wakati wa kuweka sawa. Lakini yeye ametumia sasa udhaifu huu au ugomvi huu kumchukua mshikaji. So mimi naona kabisa hapa ni muda mrefu Yuda alikuwa akimtamani, umeona, akimtamani kwa udi na uvumba, umeona, udi na uvumba kumpata huyu jamaa. Afe punda mzigo ufike, na punda amekufa, mzigo umefika, akamchukua yeye. Esma huwezi kumtambua.
So jamaa akamwacha mpenzi wake akiwa na mtoto wa miezi 6, umeona Na mtoto wa miezi 6 unaweza kuona ni bado mtoto mdogo sana, anahitaji malezi ya baba na mama, umeona Lakini bali na Baby J mwenyewe kuonesha kwamba hana noma, yani fresh tu kwa sababu imekuwa hivyo, acha iwe.
Mdogo mzuri kweli,
Lakini anacholalamika yeye ni ukosefu wa heshima, na kuna picha moja ambayo Esma aliposti inaonekana jamaa kashika afu kaleta Umarekani mwingi kamshika kalio Esma, unajua zile.
kamshika kalio
Dada anasema kwamba Baby J anasema kwamba ile sio picha nzuri kuweka kwenye jamii, unajua zile, kwa mtu ambaye pengine tulikuwa tunaheshimiana, hata kama kweli umeamua kumchukua mpenzi wangu, lakini huwezi kufikia kupost picha kama zile, inakuwa sio nzuri hata kwa jamii na vitu vingine kama hivyo.
na mtoto.
So Baby J hana noma bwana, anasema tu fresh, amekubali iwe. Na kwenye interview ambayo amefanya na Global ameongea kwamba familia nao walitaka kuingilia kati kutaka kumsaidia, lakini mwisho wa siku ameona tu wa block wote kwa sababu haisaidii. Ndo kama jamaa kashaamua ku move on na mimi kuondoka kwenye mahusiano yake na kwenda kwenye mahusiano mengine, basi hana la kufanya, ila yeye alikuwa tayari hata kama ingekuwa kusema ni anasema kwa sababu jamaa dini sinaruhusu bwana kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ama mke zaidi ya mmoja, lakini iwe kihalali, sio kihivi kimeusho. Na anasema ambacho akimuumiza ni kwa sababu walikuwa hawajafunga ndoa na jamaa. Kwa sababu walikuwa ni kama wapenzi, walikuwa ambao wanafikiria tayari kuanza ama kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Labda mimi cha kuongezea hapo, labda ningependa kuona Yuda Iskarioti na mpenzi wake, kwamba Baby J amesema angependa kuona baadhi ya vitu havifanyiki kama hivyo, kupiga picha amemshika labda makalio, picha fulani hivi. Kwake yeye kama Baby J inakuwa sio picha nzuri na inakuwa inafanyaje, inamuumiza. So it's better kwamba itawezekana wafanye basi kidogo kistaarabu, umeona, bado umeshamchukua bwana wa watu, bado mapicha picha kama yote. Jamani, mtauana hapa mjini.
Anyways, tunasema kwamba Esma Platnumz aka Yuda kama yeye mwenyewe anavyopenda kuitwa, sisi bwana Yuda Iskarioti, au sio bwana, msaliti manake, unajua zile wanasema yote it's all about love, kwa sababu kama Baby J kakubali kiroho safi, Esma naye maisha yaendelee, kwa sababu si ndio hivyo bwana, mtu ametoa go ahead bwana, dada Baby J hana noma na vitu vingine kama hivyo, hakuna noma, so maisha yaendelee na kila mtu achukue 50 zake.
Yuda Iskarioti. Maliza. Kwa hiyo baby nani Esma na jamaa wanapendana, wanapostiana.
Wanapostiana couple goals.
Wanapostiana, Wanapendana, taachana.
Usikuwa unaombea dua mbaya watu wa watu. By the way, hiyo ni clip ambayo ilikuwa na trend. Kuna jamaa alikuwa na trend sana social media. Alikuwa anaongea hiyo kauli ambayo unaiongea hapo. Kwamba mnapostiana mnapendana sana unajua zile mtaachana. Sisi tunachotaka kuona ni love, sio bwana? Kama kweli amependana, tunataka kuona pengine Esma anaweza akafikia mbali na huyu jamaa ambaye amemchukua kwa Baby J na maisha yakaendelea. Unajua mwisho wa siku ni mapenzi mubashara.
Sema siku zote mapenzi ambayo yana ukakasi, mapenzi ambayo yanakuwa yana malalamiko upande wa pili. Japokuwa Baby J mimi ninavyomwona anavyozungumza, kwanza kuanzia sauti yake mpaka sura, yani moyoni ana kitu.
Ana kinyongo.
Ana kinyongo, japokuwa anasema iko sawa, lakini ukweli ni kwamba ana kinyongo ukizingatia ameachwa na mtoto mdogo wa miezi 6. Umeona? Alafu anaona kabisa jamaa ana shine huko mtandaoni, ana post picha za kimahaba. Kwa upande wake kama mwanamke lazima anakuwa anaumia, japokuwa anakuwa anasema kwamba mimi sina kinyongo, lakini ukweli ni kwamba Baby J ana kinyongo kwa sababu Yuda right now ana enjoy na mshikaji, na mapenzi ambayo yana ukakasi kama hayo, mimi naona kabisa mara nyingi anakuwa hayafikigi mbali sana, japokuwa sio mbaya asifike mbali.
Lakini sasa kwa nini Esma naye asitafute mtu wake bwana? Unajua zile.
Ndio hapo.
Alafu kwa nini tena aende kumsaliti mshikaji wake Baby J? Kwa sababu Baby J anasema Esma sio rafiki yake kwa sababu kamzidi kila kitu, umri, watoto na vitu vingine kama hivyo. So Esma ni dada yake, kama dada yake.
Na
Mbali na kuwa mshauri alikuwa anamchukulia kama dada. So dada tena unaenda kumuonea mdogo mtu, unachukua mpenzi wake. I make sense by the way, ingawa hayo ameongea Baby J na Esma naye kaongea kwake, au sio bwana? Mwisho wa siku mwanaume ndo muamuzi ni wapi asimame, whether ni kwa Esma ama ni kwa Baby J. Kwa hiyo jamaa akachagua kwenda kwa Esma, it's so good, au sio?
labda cha kuongezea, umesema poa sana kwamba kwa nini labda Esma amchukue mshikaji. Of course wanaume wako wengi sana, kuna mabwana kibao hapa mjini. Labda mimi ningeshauri kitu kimoja, unakwenda pale mtaa wa Kongo Kariakoo, yes, ndo hapa tena hujaniona.
Hajakuona hata wewe.
Au nenda Kariakoo mtaa wa Kongo pale, kaji wa gorofa kule, angalia mabwana ambao wanapita, kuna watu kibao pale Ni Kariakoo, mtaa wa Kongo pale. Unakaa juu ya ghorofa unaangalia watu.
Anyways, mtazamo wako ni nini? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.